Taharuki imeibuka usiku wa kuamkia leo baada ya familia nzima ya Maunda Zorro pamoja na kaka yetu Banana Zorro. Tunafahamu pia mzee wetu Ali Zorro vile ambavyo amekuwa akifanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava, japokuwa ni muda mrefu. Pia tumemsikia dada yetu Maunda mwenyewe kwenye game hili la mziki wa Bongo Flava. It's been a long time kwa kweli, amekuwa kimya kidogo, amekuwa ametulia lakini sio mbaya. Leo ni siku ambayo tumeamka na taarifa mbaya baada ya kupokea taarifa za msiba ambao umetokea kwenye familia nzima ya ndugu zetu hawa, lakini pia Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya dada yetu Maunda Zorro ambayo ajali imetokea siku hii ya leo, usiku wa kuamkia leo, baada ya dada yetu basi kupata ajali. Chanzo cha ajali na mengine kibao, ungana nasi Gossip Unlocked tuendelee kukufahamisha machache zaidi ya mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu, lakini mengine kibao pia ambayo utazidi kufahamu muda unavyozidi kwenda. Lakini kwa sasa tukufahamishe haya machache ambayo yamejiri. Taarifa pia imethibitishwa na kaka yake Banana Zorro mwenyewe ambaye pia amezungumza kwamba alikuwa ametoka msibani yeye pamoja na mdogo wake huyu Maunda Zorro walikuwa wametokea msibani and zeni walikuwa wameachana huko, ambapo Maunda pia alikuwa na gari yake akirudi nyumbani, na baadaye Banana mwenyewe akathibitisha kwamba alipokea taarifa hizi za msiba kwamba ameondokewa na ndugu yake huyu ambaye ni Banana, ambaye ni Maunda Zorro baada tu ya kufahamishwa basi kwamba amepata ajali, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ambao walimshuhudia Maunda akiwa ametokea huko eneo la msiba. Mtazamaji, nafikiri ni habari ambazo si nzuri kwa upande wako, lakini pia kwa upande wa familia nzima ya Banana Zorro. Nafikiri Mwenyezi Mungu pia ametimiza mapenzi yake. Ajali imetokea maeneo ya Kigamboni ambapo dada yetu amegongana na gari ambalo lilikuwa limebeba mchanga. Lilikuwa limebebea mchanga lori and wakakutana nafikiri uso kwa uso. Ukitizama picha za ajali ya gari ambalo alikuwa amelipanda dada yetu, sidhani kama kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kutoka hai kwenye eneo hili ambalo ajali imetokea. Lakini yote kwa yote tuseme mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimizwa na mengine kibao ambayo yatazidi kujiri, basi tutafahamishana hivyo ambavyo vitu vinaendelea. Lakini pia kuhusu msiba na mambo mengine kibao, familia ya Banana nafikiri itaendelea kutoa taarifa, kwa sababu Banana mwenyewe mara mwisho amezungumza kwamba anaelekea eneo la tukio ambapo jambo limetokea. Nafikiri kushuhudia ama kuthibitisha kama kweli dada yake mdogo wake huyu ameweza kumtoka. Na nafikiri pia baada ya hapo alizungumza kwamba ameelekea maeneo ya hospitali kwa ajili ya kuthibitisha taarifa hizi za kifo. Lakini taarifa za awali tayari yeye pia alithibitisha kwamba amepigiwa simu kwamba mdogo wake huyu ameweza kuiacha dunia. Imagine wametoka wote kwenye tukio la msiba ambao ulikuwa ni msiba mwingine, majonzi hayajamalizika, lakini anaambiwa mdogo wake basi amefariki, yani ameweza kuiacha dunia. Kwa hiyo hivyo basi unatakiwa kuishi mtazamaji kwa kufahamu dunia hii iko na mambo mengi sana. Leo uko hai, lakini kesho tunaweza tukaambiwa pia umeiacha dunia. Hivyo basi ni vizuri kama utaishi kwa kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka tuyafanye siku zote, au vipi? Niambie pia unaitizamia kutokea wapi Gossip Unlocked saa hii. Dropisha maoni yako hapo chini twende sawa. Lakini pia unaweza kuitakia ama kuipa pole familia hii ya ndugu yetu Banana huko ambako anakwenda kupumzika dada yetu, na ndugu zetu pia wakaweza basi kupooza mioyo kwa kuwatakia pia kila la heri na mambo mengine kibao. Endelea kuitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umetulia sasa hivi. Taarifa nyingine kibao tutaendelea kukusogezea. Niko press ambayo inabidi kukusogezea taarifa hizi muhimu muda wowote. Kwa hiyo wewe ni muhimu tu kuwa karibu na Gossip Unlocked sehemu yote, na tutakufahamisha pia ni vitu gani ambavyo vinaendelea na vitakavyoendelea kujiri. Ungana nami sehemu yote ambapo naitizama Gossip Unlocked. Naitwa Samba. Dakika chache kutokea sasa hivi nitarudi hapa kwa Ajili ya kukufahamisha mengine makubwa zaidi yanayoendelea huko maeneo ya msiba. Naitwa Samba, see you next time.